Is complementarity and cooperation. Those are C's. No competition. For what purpose? Is cooperation and complementarity. Kile ambacho hakiko kwangu kiko na wewe, tuweze kusaidiana. Kile ambacho hakiko kwangu tunasaidiana. That's how we build the body of Christ, by not competing and looking for prestige and fame. Kuna wakati wote ati Mungu alijihisi ya kwa, Baba alijihisi ya kwamba hasifiki kwa sababu Mwana ndiye anaonekana duniani ako na mwili. Hakuna wakati wote Roho Mtakatifu alijihisi ya kwamba is inferior to the Son kwa sababu amekuja baada ya Mwana. Kwa hivyo ushirika ni wa maana sana. Kama labda kuna karoho ka kuweza kujitafutia makuu, fame na yale mambo mengine, you are not reading from the Holy Spirit. Na ndivyo or from the Trinity, ya kwamba tuweze kuwa na umoja na tuweze kuwa na ushirikiano. Na ndivyo the word devil. Devil in English is derived from the Greek word diabolos. Diabolos means the one who divides. You can do your research on that. The devil is derived from the Greek word diabolos, that means the one who divides. So if we are dividing other people, we are not reading from Christ, we are reading from the devil. Hatusomi kutoka kwa umoja na ushirikiano ulio kati ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, lakini tunasoma kutoka, tunasema jina moja Lucifer, Satan, devil tunasema is derived from the word diabolos, the one who divides. Kazi ya shetani ni kugawanyisha, piganeni, achaneni, wewe una hiki, achana na huyo. Hiyo ndio kazi yake. Lakini Roho Mtakatifu na Mwana na Baba anatuambia tufanye kazi kwa pamoja. Na ndivyo hata sala ya Yesu Kristo kwa Baba yake, John chapter 17, ile sala inaitwa Ut Unum Sint, ilikuwa the motto of our previous bishop, Bishop Ohati. Ut unum sint, may they be one, wawe na umoja kama vile sisi tulivyo mamoja ama tulivyo na mmoja. Let them be one. John chapter 17 ukisoma, you can go and read at home. Anaongea kuhusu umoja na ushirikiano. May they be one. Ut unum sint. Kwa hivyo Mungu kila wakati analeta umoja, anahimiza umoja. Hakuna wakati wote ambapo Mungu atatuambia tutengane na tupigane na tuwe na uhasama. Jambo lingine ambalo tunafundishwa kutoka katika maisha ya Utatu Mtakatifu ni kuweza kutafuta utakatifu. Ndio tunasema most holy, holiness. There is universal call to holiness. Kila mmoja wetu tumeumbwa tuweze kuwa takatifu, hatujaumbwa tuweze kuwa wadhambi. That was not the intention of God. Universal call to holiness and is a daily call. Tunaitwa kila wakati kuweza kuwa takatifu na tutasaidiwa na Roho Mtakatifu anayetutakatifuza. Roho Mtakatifu anayetutakatifuza anatusaidia kutafuta utakatifu maishani mwetu. Kwa hivyo mimi katika maisha yangu ninajibidisha kutafuta huo utakatifu, ninajibidisha kuona ya kwamba sakramenti za kanisa, vijisakramenti, neno la Mungu linanisaidia kuweza kumkaribia Mungu zaidi. Hilo ni jukumu la kila mmoja wetu. Tunaongea kuhusu Utatu Mtakatifu kama familia ama communion. Is a community as well as a family. Ndivyo familia zetu zitaweza kuishi kwa umoja, kwa upendo, kwa kusikizana, kushirikiana, tukisoma kutoka katika umoja uliopo, that community life ambao ina exist kati ya Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na ndivyo Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili anaongea kuhusu hao, na aliweza kufundisha kuhusu Utatu Mtakatifu na akatueleza twaweza kuelewa Utatu Mtakatifu kama familia, twaweza pia kuelewa Utatu Mtakatifu kama ushirikiano wa karibu, that community.
Ni imani ya Utatu Mtakatifu. Kwa njia gani? Tumebatizwa. Maisha ya Ukristo yanaanza na sakramenti ya ubatizo, mkawabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndivyo maisha yanaishi. Na pale kaburini, padre anafanya ishara na upumzike kwa amani kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tulianza na Utatu Mtakatifu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na tunamalizia na Utatu Mtakatifu. Hata misa tumeanza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mwisho wa misa nitawabariki na Mwenyezi Mungu awabariki kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Ndivyo tunaishi maisha ya Utatu Mtakatifu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hata pale kwa salamu zake tumesema, amesema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu. Anawatakia waumini waweze kuwa na neema za Bwana, upendo wa Baba na pia ushirika wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo imani yetu hatuwezi kuielewa kando na Utatu Mtakatifu. Nikitamatisha, maisha yetu yote ni ya kuweza kutukuza Utatu Mtakatifu ama Mungu katika nafsi hizo tatu za Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hivyo tunasema nini? Ndivyo kuna hii sala, atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ama tunasema atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote. Kwa nini tuna hiyo sala? Inatukumbusha maisha yetu. Hivyo maneno na mwenendo na tabia zetu zinapaswa kumtukuza Mwenyezi Mungu. We are supposed to glorify God with our life. Nijiulize, maisha yangu yamekuwa ya kumtukuza Mwenyezi Mungu ama kumwaibisha ama kumfedhehesha? Ndivyo tunayo sala. Ni fupi kuliko sala ya Baba yetu uliye mbinguni, ni fupi pia kuliko sala Maria, lakini tunasema atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kama sasa na siku zote. Kusema nini? We make a promise in that prayer. Tunaahidi ya kwamba mimi ambaye ni Mkristo ninayesema maneno haya, maisha yangu ya sasa na baadaye yatakuwa ni maisha ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo, niwe kazini, niwe nyumbani kwangu, niwe kanisani, maisha yangu, mwenendo, tabia, maneno yangu yanapaswa kumtukuza